Alitoka asijue afanyako nini. Hicho ndicho kinaelezwa kilichofanya atoke. Sio kwamba alikuwa na ufahamu wa kiakili. Hakujua chochote kilichoko mbele yake. Kilichokuwa anajua tu ni kauli ya Mungu, toka. Toka katika nchi, toka katika jamaa, toka katika nyumba. Nitakuonyesha nchi. Toka kwenye nchi hii nitakuonyesha. Kwa hiyo alitegemea tu kauli ya Mungu pekee. Biblia inasema aliondoka asijue afanyako nini, aendako. Hii ni karipio kubwa sana. Wito wa Mungu wa kutoka unahitaji jambo moja la pekee. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba Abrahamu, unaweza ukaona kama kigezo chake cha kutoka ilikuwa ni nchi, lakini Biblia inatuambia ya kwamba kuna kitu zaidi ya hicho. Kitu gani hicho basi? Yesu ni tumaini langu mimi na ni tumaini lako wewe. Na katika mikutano hii tunaenda kuona alivyo tumaini letu. Ni ufumbuzi wa hofu zetu zote, ni ufumbuzi wa uhusiano wetu. Ndiye pekee anayeweza kuweka hiyo uwiano mzuri namna ya kuhusiana na dunia hii, alafu wakati huo tukiwa sisi na tumaini letu ambalo ni Yesu Kristo. Yeye atatupatia kuwa washindi katika maisha haya, na hili tunalosema ni tumaini langu ama tumaini lako pia litakuwa na nguvu zaidi tunapoendelea katika mafundisho ya neno la Bwana. Wazo hili Yesu tumaini langu limejengwa katika hotuba hizi, namna alivyokuwa tumaini kwa maisha ya Ibrahimu, maisha ya Isaka, maisha ya Yakobo. Hawa wanaitwa wazee wa imani, wazee wa tumaini. Hawakuzaliwa wakiwa watakatifu, walikuwa kama wewe na mimi. Haikutokea siku moja wakawa hivyo ambavyo leo tunasoma habari zao. Walikutana na Yesu wa tumaini, na yeye ni mtaalamu wa kuwapa watu tumaini, ni mtaalamu wa kuwashindia maisha haya. Katika milenia hizo zote amewashindia watu wake, na yeye pekee ndio tumaini langu na tumaini lako. Anachoweza kufanya kwako na mimi ndicho alichofanya kwa wenzetu waliopita. Na kwa sababu hiyo Biblia inatupatia historia, historia muhimu sana, kuanzia Mwanzo 1 mpaka 11 ni historia ya kale ambayo juu yake watu wanaweza wakaweka miguu yao wakatembea. Hiyo ni historia. Lakini kuanzia sura ya 12 ya Mwanzo inatupatia hasa ukaribu na Yesu tumaini letu. Na Yesu pekee ndiye aliyewaandaa hao watu akawapatia tumaini katika uhusiano wao na yeye. Na hivyo mchana huu wa leo hawa watu watatu hao, Ibrahim, Isaka na Yakobo, kadiri Mungu atakayotupatia nafasi, tutamwona Yesu aliyekuwa tumaini lao, kila mmoja wao, jinsi ambavyo namna alivyotenda kwao ndivyo anavyotenda kwako na mimi. Kama hatatenda hivyo, itabaki tu maelezo kwamba Yesu ni tumaini langu. Lakini anakuwaje tumaini langu? Anao ajenda ya kuonekana kwangu, ajenda ya kuonekana kwako, ili awe tumaini, tumaini halisi. Tutaanza na maisha ya Ibrahimu.
Tutachukua kama angalau siku tano, siku tano, sita, no, kama nne hivi juu ya maisha ya Ibrahimu. Ninatiwa moyo kuchukua habari za Ibrahimu kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo robo ya sura hizo zote zinazungumzia habari za Ibrahimu, robo ya kitabu cha Mwanzo. Biblia ya Agano la Kale inazorejea zipatazo 40 kuhusu Ibrahimu. Agano la Kale. Agano Jipya linarejea 75 kuhusu Ibrahimu. Agano Jipya. Hata wale wanaosoma Korani wale, ziko aya 188 zinazorejea juu ya Ibrahimu. Hii yote inanisaidia kuelewa Ibrahimu alikuwa nani hasa. Kwa nini robo ya kitabu cha Mwanzo iwe ni habari za Ibrahimu? Kwa nini aya zaidi ya 40 zizungumzie juu ya Ibrahimu? Kwa nini aya zaidi ya 75 Agano Jipya zizungumzie juu ya Ibrahimu? Kwa hakika Paulo anawaandikia Warumi akieleza juu ya Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani katika sura ya 4 ya Warumi. Lakini Paulo huyo huyo anaandika kwa Wagalatia kwamba wale ambao ni Wakristo wa dhati hao ni watoto wa Ibrahimu. Hao, sura ya 3 ya Galatia. Yakobo anaandika ile sura ya 2 akimtaja Ibrahimu kama kielelezo aliyedhihirisha imani yake kwa matendo. Mwandishi wa Waebrania anamtaja Ibrahimu kama aliyetembea kwa imani. Kwa hiyo ndio maana tunaanza na Ibrahimu, kwa sababu sio mtu wa kawaida katika swala la tumaini. Yule ni jitu la tumaini, giant in hope. Imani yake ni kubwa, ndio maana unaona inazunguka inarudi kwa Ibrahimu. Lakini kama yeye naye alizaliwa, alikuwa na baba yake anaitwa Tera, ingawa ukisoma naye akuzaliwa tu hivi hivi akatokea kuwa hivyo. Maisha yake ni maisha ya tumaini. Namna gani Yesu alifanya mpaka awe hivyo? Kuna kutiwa moyo kukubwa sana kuhusu uwezo wa Mungu katika kuwapatia watu tumaini. Na leo somo hili tutakaloanza nalo lina kichwa kinachosema wito wa kutoka. Wito wa kutoka. Tumaini linaanza na wito. Wito unafuatiwa na kutii. Wito wa kutoka. Wito huu wa kutoka ulimfuata Ibrahimu. Mwanzo sura ya 12. Soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Naomba tunapoenda taratibu kabisa, soma maneno hayo.
Mwanzo sura ya 12 fungu la kwanza anasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Anasema ndio
toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
katika nchi yako, ndio, ndio, utakuwa taifa kubwa, nitakubariki,
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
ndio, uwe baraka.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Aha, ndio, watabarikiwa. Wakati Ibrahimu anaitwa atoke, alikuwa na miaka mingapi? Soma mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Anasema
Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye.
ndio, pamoja naye
Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
75 alipotoka Harani. Miaka 75.
75.
Wito wa Mungu wa kutoka unamfuata Ibrahimu akiwa na miaka 70 ngapi?
75.
Na aliitwa akitokea wapi? Harani.
Biblia itatueleza zaidi wapi aliitwa. Nenda Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Sikiliza hotuba ya Stefano. Stefano anaeleza wito wa kutoka kwa Ibrahimu ulimkuta akiwa wapi. Matendo sura ile ya 7, soma mstari ule wa 3 na mstari wa 4.
Mstari wa 3 anasema, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa yako zako, ukaende katika hata nchi nitakayokuonyesha.
Anasema ndio, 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 Aha,
Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo, akakaa Harani.
nchi ya Wakaldayo, akakaa Harani.
Akatoka huko baada ya kufa baba yake.
Akatoka Harani baada ya kifo cha baba yake.
Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa.
Kwa hiyo Ibrahimu aliitwa kutokea wapi?
Harani
Wewe.
au Wakaldayo,
Oh, roho ya mhubiri na msomaji vinapopishana. Biblia inasema wito wa kutoka ulimkuta Ibrahimu akiwa wapi?
kwa Wakaldayo.
Uru wa Wakaldayo. Ukienda haraka unaweza ukaona aliitwa akiwa Harani. Hapana. Wito wa kutoka ulimkuta akiwa huru ya nini? Ya Wakaldayo kule Babeli. Uru ya Kalidayo. Na akatoka. Na sasa alipotoka alipata shida sana kutoka. Naomba msikize vizuri. Kwa sababu wito ulimwambia toka wewe katika nchi yako. 1, 2 katika nini? Jamaa yako. 3 katika nini? Nyumba ya baba yako. Hiyo ndio Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Aliitwa atoke katika nchi, atoke katika jamaa, atoke katika nyumba ya baba yake. Biblia inasema alipotoka alitokaje? Alitoka na nani? Alitoka na nani? Alitoka na Lutu. Na aliambiwa asitoke na jamaa, atoke kwenye nyumba. Rudi Mwanzo 11 mstari wa 31 hata mstari wa 32. Na maelekezo ya Mungu yalikuwa sahihi kabisa. Sahihi.
Mwanzo 12:31 na 32 anasema, Tera akamtoa Abrahamu mwanae na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe, mke wa Abraham mwanae, wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo waende nchi ya Kanaani.
Inasema ndio, ndio, ndio. Sawa. Aha. Ndio. Sawa.
Wakafika mpaka Harani wakakaa huko.
Wakakaa Harani.
Siku za Tera zilikuwa miaka 200 na 500. Tera akafa katika Harani.
200 na 500 ndio nini?
Miaka 205.
Maana nisikia 200 na 500.
Oh.
Nikasema hiyo inapatikana tu hapa Mafinga hiyo.
Hakika
Lakini kwa kuwa wamecheka ina maana sio ya Mafinga, ila ni msomaji tu. Aha. Mungu alimwambia toka katika nchi ya baba yake, atoke katika jamaa yake na katika nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Ya baba yake.
ya baba yake.
Yeye akatoka na nyumba ya baba yake. Na unaona hapa mtendaji mkubwa ni Tera. Tera ndio akachukua moja, akachukua huyu, akachukua huyu, akachukua huyu, wakatoka. Lakini wito wa kutoka hajaitwa Tera. Wito wa kutoka aliitwa nani? Sasa kwa nini Ibrahimu anamshirikisha baba? Anashirikisha jamaa hao wote wanatoka. Kuna kitu kiko nyuma ya Ibrahimu. Ibrahimu badala ya kutoka yeye anatoka na jamaa, anatoka na nyumba. Mbingu zikamwangalia, na ni kweli alitoka, lakini hakutii kwa 100%. Kuna kitu ambacho kimetokea. Labda nieleze kidogo juu ya jambo hili. Biblia inatueleza ya kwamba kwa nini Mungu alitaka atoke.
Jambo la kwanza ni swala la kiroho. Yoshua anatueleza kwa nini alipaswa ajitenge na nyumba ya baba yake. Aache Tera, aache mama, aache kaka na dada, aache wote hao, awaache, atoke yeye na familia yake pekee. Lakini kwa nini haachi nyumba ya baba yake? Kwa nini Mungu maelekezo yake yalikuwa ni sahihi kiasi hicho? Nenda Yoshua sura ya 24. Soma mstari wa pili na mstari wa tatu. Yoshua anatueleza kule kilichokuwepo katika nyumba ya baba yake. Yoshua sura ya 24 mstari wa pili wa tatu. Hebu soma hapa. Microphone imempa mmoja pekee.
Yoshua sura ya 24.
Naam.
Mstari wa kwanza anasema,
nimesema wa pili na wa tatu.
Wa pili na wa tatu anasema Yoshua akawaambia watu wote,
Anasema ndio,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
Asemaje?
Baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto.
Walikaa ng'ambo ya mto.
Maana Tera baba yake Ibrahimu, naye ni baba yake Nahori.
ndio, Nahori.
Wakaitumikia miungu mingine.
Ndio.
Nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto.
Aha.
Nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani.
Aha.
Nikaongoza uzao wake nikampa Isaka.
Naam, hebu rudia mstari wa tatu.
Mstari wa tatu anasema, nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto.
nami
Nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani.
Nchi yote ya Kanaani.
Nikaongoza uzao wake.
Akaongoza uzao wake. Sasa Akampa Isaka.
nikampa Isaka.
Sasa angalia anachoeleza hapa, anampeleka toka hatua kwa hatua, hata kama hakuwa mwaminifu kiasi hicho, mtiifu kiasi hicho, lakini Mungu alimuongoza. Kwa nini anamtoa katika nyumba ya baba yake? Ule mstari wa pili unasema kulikuwa kuna shida gani kule?
Mstari wa pili anasema
kulikuwa kuna shida gani?
Miungu.
Walikuwa wanaabudu nini?
Miungu.
Miungu. Kwa hiyo kuna ajenda ya kiroho. Uru wa Kalidayo sio tu walikuwa ni wapagani wa Kalidayo, lakini hata Tera, hata jamaa yake, nyumba yake walikuwa waabudu nini? Miungu. Ndio maana alisema atoke katika nyumba ya baba yake. Lakini kwa nini anamwambia atoke katika nchi? Uru ya Kalidayo haikuwa nchi masikini. Kulikuwa na miji mitano mikubwa sana, majiji wakati ule. Uru wa Kalidayo ilikuwa imejengeka, mifumo ya elimu ilikuwepo, ya kibenki ilikuwepo, miundombinu, barabara ilikuwepo, nyumba za kudumu zilikuwepo, kwa sababu ya mito miwili ya mto Frati na mto Tigris. Mito hii ilikuwa inatoa maji na hapakuwepo na njaa katika Uru wa Kalidayo. Na kwa sababu hiyo hali ya kiuchumi ilikuwa juu sana. Na Ibrahimu hakuitwa akiwa kijana mdogo, alikuwa miaka 75. Alikuwa amewekeza kuliko unavyofikiri. Ulikuwa na hazina, alikuwa nazo mali, alikuwa nazo. Kwa hiyo anaitwa atoke katika nguvu aliyoiwekeza ya kiuchumi. Maisha ya kiuchumi alikuwa amewekeza Uru wa Kalidayo. Lakini Uru wa Kalidayo ilikuwa na falsafa nyingi zilizoambatana na elimu ya kidini ya kipagani. Tamaduni zao tutakuja kuendelea kuziona huko baadaye, zilizokuwa zimesheheni katika akili za wakazi wa Kalidayo. Na kwa sababu hiyo Mungu hakuwa anataka akarabati, atengeneze katika msingi wa jambo hilo. Mungu alikuwa anataka aanzishe upya taifa, taifa la wenye tumaini, watu wanaomfahamu yeye na wenye tumaini katika maisha yake. Lakini katika nyanja hizo zote, kwa nini Abrahamu hakutoka kama alivyoambiwa na Bwana? Anatoka kwa kutii nusu, nusu peke yake. Ametoka kwenye nchi, hilo amefanya, lakini kwa jamaa na nyumba baba yake ameshindwa kufanya kwa ukamilifu. Ametoka na sehemu ya jamaa, ametoka na nyumba ya baba yake. Jambo ni moja kubwa sana ambalo ni usalama. Nani asiyejua ya kwamba mtu akiwa nchi ya kwao anajisikia salama, akiwa na jamaa ya kwao anajisikia salama, Akiwa na nyumba ya kwao anajisikia salama. Ukiharibikiwa usafiri, uharibikiwe ukiwa nchi ya Tanzania, unajisikia uko nyumbani. Lakini ikitokea ukaharibikiwa, basi uwe Mafinga, hujafika nyumbani, lakini uko kwenye jamaa, unajisikia usalama. Na siku zote ni swala la kawaida watu kujisikia wako salama katika nchi ya kwao, katika jamaa ya kwao na katika nyumba ya baba yake. Kwa hivyo ujumbe wa Mungu kwa Abrahamu wa kutoka ulikuwa unatishia usalama wa Abrahamu. Usalama wa Abrahamu ulitishiwa, maana anaenda ajui anaenda wapi, halafu watu wa aina gani atakutana nao. Kwa hiyo hisia za kukosa usalama, ukosaji wa amani vilikuja kwa maisha yake, akashindwa kutii ule wito kama ulivyoelekeza, aiache nchi, aache jamaa, aache nyumba baba yake. Kwa hiyo akatoka na nyumba baba yake, na unaona madhara yake. Tera ndiye anayeongoza, ndiye ameshika usukani, ndiye anayemchukua Abrahamu, ndiye anamchukua Nahori, ndiye anamchukua Sara, ndiye anamchukua nani na familia yake, ndiye anayeongoza safari hii. Na Mungu alijua madhara yake, na ilimgharimu sana Ibrahimu. Baadaye tutakuja kuangalia kwa kutokutii sauti ya Mungu 100%. Mungu anapotuita anatutenga na ule usalama wakati uliopita, ile security yetu ambayo tumekuwa nayo hapa Mafinga, tumekuwa nayo katika nchi yetu tulikozaliwa, ule usalama ambao tumekuwa tunatembea tunajisikia vizuri katikati ya jamaa ya kwetu, ule usalama ambao mtu yeyote mwenye akili timamu angependa awe nao katika nyumba ya baba yake. Hapo ndipo Mungu anakoanzia. Ili Yesu awe tumaini langu na tumaini lako, ana ajenda ya kututenga na nchi ya kwetu Tanzania. Ana ajenda ya kututenga na jamaa yetu tulikozaliwa. Ana ajenda ya kututenga na nyumba ya baba yake. Kama hilo halitatokea, hawezi kuwa tumaini lako, hawezi. Anajua madhara ya kutafuta tumaini na usalama kwa nyumba ya baba yangu, kwa jamaa yangu na kwa nchi yangu. Hakuna Mkristo yeyote atakayekuwa na tumaini litakalookoa ikiwa hajitengi na nchi, hajitengi na jamaa, hajitengi na nyumba. Changamoto nyingi tunazozipata tunazipata kwa sababu hatutoki. Tukitoka atakuwa tumaini letu. Kwa nini hatutoki? Security, usalama. Kwani watu wakitishiwa, ukishika hili tutakutenga na ukoo, tutakutenga na jamaa, tutakutenga na nini. Hakuna watu ambao kwa nini wanashindwa kuwa waaminifu? Kwa sababu wanatengwa, wanapata hisia za kukosa usalama. Usalama katika nchi ya kwao, usalama katika jamaa yao, usalama katika nyumba yao. Na hapa Mungu anatishia usalama wa Abrahamu atoke. Wito wa kutoka ili Yesu awe tumaini, unataka utukate, tuwe disconnected na security ya nchi yetu na jamaa na nyumba ya baba yangu. Kama hilo halitatokea, hata tungelibaki ndani ya kanisa miaka yote, hatutakuwa na tumaini atakalookoa. Haiwezekani na hakuna atakayeweza. Tutakuja kuweza kuona juu ya jambo hili. Si haina maana leo kwamba tunatoka kwa kusafiri, lakini anafahamu kwamba kutoka anakozungumza kwangu na kwako, alichosema kwa Abrahamu ndicho anachokisema na kwetu. Tunachoshukuru kwa Abrahamu, hata kama hakuwa mtiifu 100%, kuna kitu kinatajwa juu yake. Waebrania sura ya 11 soma mstari ule wa 8. Waebrania 11 na mstari wa 8. Wito wa kutoka. Mungu anatoa maelekezo yake yako makini, tena yasiyo na ujumla, yaliyo specific, ya kweli. Toka hapo kwenye nchi, toka kwa jamaa, toka kwa nyumba ya baba yako. Waebrania 11 na mstari wa 8.
Anasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika,
Anasema alipoitwa akasema naam. Sio tu kwamba aliitika kusema naam. Biblia ikisema aliitika maana yake alitii. Akafanyaje msomaji?
Atoke aende mahali pale atakapopapata
Atakapopata kuwa nini?
kuwa urithi.
Kuwa urithi. Akafanyaje?
Akatoka asijue aendako.
Alitoka asijue afanyako nini. Hicho ndicho kinaelezwa kilichofanya atoke. Sio kwamba alikuwa na ufahamu wa kiakili. Hakujua chochote kilichoko mbele yake. Kilichokuwa anajua tu ni kauli ya Mungu, toka. Toka katika nchi, toka katika jamaa, toka katika nyumba. Nitakuonyesha nchi. Toka kwenye nchi hii nitakuonyesha. Kwa hiyo alitegemea tu kauli ya Mungu pekee. Biblia inasema aliondoka asijue afanyako nini, aendako. Hii ni karipio kubwa sana. Wito wa Mungu wa kutoka unahitaji jambo moja la pekee: imani. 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 Bila imani hakuna kitakachoendelea. Kilichofanya Mungu akaendelea na Abrahamu, alipiga hatua kwa imani. Hakuwa na ushahidi wa kuona. Hakuwa anajua hiyo nchi unayokwenda kunionyesha, je, inafanana Uru wa Kaldayo? Hakuwa anaelewa, hakujua chochote. Anachojua tu Mungu amemwita atoke. Wito wa kutoka ili Yesu awe tumaini, tunahitaji imani pekee, na imani sio hisia. Maana Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kufanyaje? Na kusikia huja kwa neno la mchungaji Semba. Wanaolala ndio watasema Imani chanzo chake ni na kusikia huja kwa neno la nani? Hiyo ndio inaitwa imani. Imani ni kusikia neno la Kristo, na hicho ndicho inaitwa imani. Biblia inaposema Ibrahimu alitoka asijue anakokwenda, maana yake alitii wito wa kutoka, na anakwenda hajui anakwenda, ila ana neno tu, nitakuonyesha nchi. Kwa hiyo walipoenda wakafika Harani, kwa sababu ambazo hatuzijui, wakapiga kambi pale. Walipopiga kambi pale mpaka kifo cha Tera, ndipo Mungu akarudia wito mara ya pili. Ndio hiyo tuliyosoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa hiyo hiyo ni mara ya pili. Mara ya kwanza ulikuja wito huo akiwa Uru wa Kaldayo, akashindwa kweli, alitoka lakini kwa asilimia. Lakini hapa anakufa Tera, ndipo anakuja tena Bwana mara ya pili, na anarudia kauli zile zile, aache nchi, aache jamaa, aache nyumba baba yake. Akatoka. Kwa nini wapendwa? Alitoka kwa nini? Kwa imani. Hajui anakofanya nini, anakokwenda. Kutoka ni kuamini, ni kuamini. Imani ndio inayofungua mlango kwa yanayokuja mbele yetu. Alichokuwa anaamini ni huyu aliyemwambia atoke. Hajui anakokwenda, lakini ameamini kauli yake, ila amemwahidi nitakuonyesha nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba Abrahamu, unaweza ukaona kama kigezo chake cha kutoka ilikuwa ni nchi, lakini Biblia inatuambia ya kwamba kuna kitu zaidi ya hicho. Kitu gani hicho basi? Hebu soma pamoja nami katika Ibrania sura ya 11, soma mstari wa 9 na mstari wa 10. Waebrania 11 mstari wa 9 na mstari wa 10. Kuna kitu ambacho Mungu alimuitia aweze kukifanya na Abrahamu. Mstari wa 9 na mstari wa 10.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 9 imeandikwa, kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi,
Imeandikwa, nchi ya ahadi,
kama katika nchi isiyo yake,
nchi isiyo nini? Nchi isiyo yake, inaitwa ya ahadi na siyo yake, lakini ndiyo aliyoahidiwa. Soma mstari wa 10.
akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Alikaa kwenye hema yeye na nani?
Na Isaka na Yakobo.
Na nani tena? Naomba uone wito wa kutoka unabadilisha nyumba yenye tofali, nyumba ya orofa, kuishi Kwenye hema. Naomba mnisikize vizuri. Kwa nini Mungu anamtoa mtu amejiimarisha, anamtoa kwenye nyumba ya kudumu, anampeleka kwenye hema? Na wakati anampeleka kwenye hema, aliishi Ibrahimu maisha yake yote kwenye hema, aliishi Isaka maisha yote kwenye hema, aliishi Yakobo maisha yote kwenye hema. Si kwamba kwenye nchi ya ahadi hapakuwa na miji. Ninyi wenyewe mnaelewa taarifa wapelelezi wale 10 walisema ile miji ya watu wa Kanaani ni miji yenye ngome, miji ambayo imejengwa. Kwa hiyo hata amefika nchi ya ahadi, Mungu hakuwaruhusu wajenge miji, hakuwaruhusu. Lakini walikuwa matajiri, lakini hawakujenga nyumba isiyohamishika. Waliishi kwenye hema. Kwa nini walikaa kwenye hema? Na hii ndio nchi aliyomwahidi. Anasema ni nchi, lakini ni nchi ya ahadi ambayo hawaruhusiwi kujenga nyumba. Tafsiri yake ni nini basi? Sura hiyo hiyo ya 11 ya Ibrania, soma mstari wa 13 kisha uruke usome mstari wa 16.
Mstari wa 13.
Wito wa kutoka unahitaji imani. Na wito wa kutoka namba 2. Soma msomaji.
Hawa wote wakafa katika imani,
Wakafa katika imani,
wasijazipokea zile ahadi,
walikufa hawajapokea hiyo ahadi,
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia
waliona tokea wapi? Wakafanyaje? Wakashangilia.
na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Wageni, wasafiri juu ya nchi. Naomba msikize vizuri. Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikiri wao ni nani? Wageni, halafu wasafiri juu ya nini? Juu ya nchi. Wito wa kutoka unatutaka tukiri sisi ni wasafiri, sisi ni wageni. Naomba msikize vizuri ndugu zangu wapendwa. Mwanzoni Ibrahimu alipoitwa alijua anaenda kukabidhiwa nchi tena yenye neema sana kuliko Uru wa Kaldayo. Anaambulia kuishi kwenye tenti, hema, maisha yake yote, na Isaka na Yakobo. Nini maana yake? Wakakiri wao ni wasafiri na nani? Na nani? Na wageni. Ni wageni katika nchi ya ahadi, ni wasafiri katika nchi ya ahadi. Wanapita, wanapita. Ile hiyo ahadi waliiona, wakashangilia, wakakubali kuishi kwenye mahema, sio kwa kunung'unika. Waliishi kwenye hema wakiwa na furaha. Hawakuipokea kwenye mikono yao, lakini waliiona wakaishangilia. Kwa nini waliiona wakaishangilia? Soma mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Biblia inasemaje?
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora,
Waliitamani nchi iliyo bora, sio ya Kana,
yaani ya mbinguni.
ya mbinguni.
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana aliwatengenezea mji.
Ndio aliwatengenezea mji. Aliwatengenezea nini? Aliwatengenezea nini? Ndio msomaji. Haoni haya kuitwa nani? Haoni haya kuitwa nani?
Mungu wao
Kwa sababu amewatengenezea nini?
mji.
Mji upi huo? Wamaliza mstari wa 16.
Ndio.
Nenda mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Anasema
Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu.
kwamba mstari wa 20,
Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau, hata katika habari za mambo yatakayokuwa baadaye.
imani Isaka na Esau baadaye. Wote walikuwa wanaona mambo ya baadaye. Wote waliambiwa toke nchi, nitakuonyesha nchi. Si ndio Mwanzo 12 mstari wa pili unasema nitakuonyesha nini? Nitakuonyesha nini? Nchi gani alimuonyesha? Nchi ya Palestina. Alionyeshwa nchi gani? Alionyeshwa nchi gani? Alionyeshwa nchi gani? Hebu soma mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Soma.
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi,
Alikuwa anatazamia mji wenye msingi.
ambao mwenye kuubuni na kujenga ni Mungu.
The master designer and builder, Mungu mwenyewe, mwenye kujenga na mwenye kubuni ni nani? Ndio maana aliishi kwenye hema. Mwanzoni anasema twende nikakuonyeshe nchi. Usipoangalia unadhani Mungu alikuwa anakwenda kuonyesha Palestina, nchi ya ahadi. Hapana, Mungu alimsafirisha akakaa kwenye hema, akamwonyesha kuna nchi, sio hii. Hii haijajengwa kwa mikono ya Bwana. Kuna mji ameujenga. Ndio maana akaona, akashangilia, akakiri ya kwamba ni msafiri na nani? Mpitaji. Matendo sura ya 7 na mstari ule wa 5. Hakuna chochote ambacho Ibrahimu alirithi katika nchi ya ahadi isipokuwa, ona Biblia inachokisema hapa. Matendo sura ile ya 7 na mstari wa 5. Matendo sura ya 7 mstari wa 5 inasema
Inasomeka hivi: wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu.
Mungu hakumpatia Ibrahimu urithi katika nchi ya ahadi, hata kiasi cha kuweka mguu hakupewa.
Akaahidi kwamba atampa iwe milki yake na uzao wake baadaye alipokuwa hana mtoto.
Ile nchi inaitwa nchi ya ahadi, inaitwa nchi ya Kanaan. Nitakuonyesha nchi, nitakupatia nchi. Hakurithi hata nyayo ya mguu kwenye ile nchi. Na unajua ukifuatilia kuja kuona sehemu aliyonunua ikawa mali yake ilikuwa ni pango la Makpela kwa ajili ya kuzikia. Yaani unajua kama vile Mungu anafanya kitu cha ajabu sana. Anasema toka kwenye nchi, nitakuonyesha nchi. Akimwambia nchi hii nimekupa, halafu harithi hata nyayo, hata nyayo. Ndio maana anasema wakakiri wote ni wageni, ni wasafiri, ni wapitaji. Kwa nini? Ile nchi ya ahadi haikuwa nchi ya wao kukaa, ilikuwa ni nchi ya kusafiri. Maana yake ni nini? Ilikuwa ni nchi ya shule, wajifunze juu ya nchi ambayo mwenye kuijenga na kuibuni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo wakakiri, sisi ni wasafiri na wapitaji. Na hili dhihirike. Kwa hivyo waliishi kwenye hema, waliishi kwenye hema. Ile nchi inaitwa nchi ya ahadi. Ibrahimu hakuirithi, Yakobo hakuirithi, Isaka hakuirithi. Wote ni wasafiri na wageni, wasafiri na wapitaji. Na unajua hata taifa la Israeli wenyewe walipopelekwa nchi ya Palestina hawakuambiwa ndio hii nchi sasa ni ya kwenu.
Wa kanisa, hakikisha walimu wako wanakwenda pale ili wajifunze namna ya kufundisha.
Naomba usikilize vizuri. Rudi Walawi sura ya 25 na mstari wa 23. Hata Waisraeli wenyewe wakiwa njiani kuelekea nchi ya ahadi haijawahi kuwa ya kwao, haijawahi. Walawi 25 na mstari wa 23.
Mstari ndio.
Walawi 25:25
25:23 anasema
anasema nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa,
ile nchi haitauzwa kabisa kabisa,
kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu.
ni ya Bwana mwenyewe. Ninyi ni wageni na wasafiri wa nani? Hao wanaoambiwa ni wana wa Israeli hao. Hata wao waliambiwa hivi, hiyo nchi sio yenu, ni ya nani? Inaitwa nchi ya ahadi aliyokaa Ibrahimu, akakaa Isaka, akakaa Yakobo. Sio yao, ni ya Mungu. Na wao ni wageni na ni wasafiri wa nani? Mbona msemi basi? Wa Bwana. Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikiri ni wasafiri na wageni. Israeli kama taifa, Mungu anawaambia hivi, wasidhani wanaenda kukaa. Wanaenda kusafiri. Ni wageni wa Bwana, ni wasafiri wa Bwana, na kwa sababu hiyo wao ni wapitaji. Ndipo nikawa najiuliza nikaelewa kwa nini Yesu alizungumza maneno haya katika Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 16. Fungua hapo, ndipo nikaelewa anaposema na wanafunzi, akisema na wewe pamoja nami, kuna kitu gani hapa?
Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 16. Hebu soma hapa.
Yohana sura ya 17 na mstari ule wa 16.
16.
Anasema wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
ndio, hawa si wa ulimwengu, Kama Yesu ambavyo hakuwa ulimwengu. Wakristo sio wa nini? Sio wa nini? Wao ni wageni wa nani? Ni wasafiri wa nani? Bahati mbaya mno tunatamani kuwa wenyeji kwenye dunia hii. Tunatamani tutembee kama wakazi wa dunia. Tunataka tuvae kama wao, tule kama wao, tuishi kama wao. Lakini Biblia yote inasema sisi ni wageni kwenye dunia hii, wasafiri kwenye dunia hii. Tunaelekea kwenye mji. Mwenye kuubuni na kuujenga ni nani? Hao wote wakafa, hawajapokea ahadi. Waliiona wakashangilia. Wito wa kutoka unataka kwenye akili yako na ya kwangu ubadilisha uelewa ya kwamba Mungu anataka atutenge na mila na desturi za nchi hii, atutenge na tamaduni za jamaa yetu, atutenge na desturi za nyumba ya baba yangu. Wito wa kutoka unatutaka tuishi, lakini sio wa ulimwengu. Sisi ni wasafiri, ni wageni, wapitaji. Kinachofanya tufanye hivyo kwa sababu tunaitegemea ahadi ya kuja kwake. Hii ndio maana tumeitwa tutoke. Bahati mbaya tunakazana sana kuwa na wenyeji hapa, tunakazana mno tuishi kama wao, tufanye kama wao, na wakati mwingine tunapofanywa haya na yale tunashtakiana, maana unaambiwa hiki na kile, lakini mbingu zinatamani tujue sisi ni wageni wa Bwana, sisi ni wasafiri wa Bwana. Mwanzilishi wa safari hii ni Mungu mwenyewe, na yeye ndiyo mwenyeji wetu. Ametuandalia mji, na yeye ndiye mjenzi, na yeye ndiye mbunifu wa mji huo. Wakafa wakakiri ni wasafiri na wapitaji. Iligharimu kuacha mila desturi, kuacha uchumi wa kwao, kuacha yote ya nyumbani kwao, kwa sababu ni wito wa kusafiri. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kusafiri. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kuwa mgeni. Tunakaa hapa duniani lakini ni wasafiri na ni wapitaji. Ikiwa hatuwezi kukiri hivyo, hatuwezi kuwa na hili tumaini. Tumaini hatutaka tujinasue kabisa na ulimwengu huu, tuuache jinsi ulivyo. Na kuna wakati tunapambana nao, tunatembea nao, tuwe kama wao, tufanye sherehe zetu kama wao, tuwe na harusi kama wao, tuendeshe misiba kama wao, tuvae kama wao, tule kama wao. Sisi ni wageni, sisi ni wasafiri na tunapita. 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 Kama jamaa itasema wewe mbona unafanya hivi, sisi ni wageni. Yesu alisema hawa wamo ulimwenguni, lakini sio wa wapi? Si wa ulimwengu huu. Chunguza safari yako. Kama Yesu ni tumaini la maisha yako, anataka tufanye ubaguzi, tuchague kukataa nchi yako, kukataa jamaa yako, kukataa nyumba ya baba yako. Ndio maana Yesu alisema adui wa mtu ni wale wa wapi? Wa nyumbani. Kama tutatembea na mila na desturi za Kihehe, hatuwezi kwenda. Usifikiri ya kwamba Ibrahimu hakuwa na mila desturi, alikuwa nazo. Tutatembea katika safari uone kile kinachotuumiza leo na kutunyanyasa na tunaanguka, ama hatujamsikia au tunadhani Mungu anachokisema hakielewi. Lakini Abrahamu alitoka akakiri ni msafiri na mpitaji, mwenye mali nyingi, anayekaa kwenye hema. Hema ilibaki kwa ukumbusho ya kwamba yeye ni msafiri na mpitaji. Inawezekanaje kutumia mali za dunia hii, kula chakula cha dunia hii, na wakati huo huo ni msafiri na mpitaji? Yeye aliye champion wa safari, mwanzilishi wa tumaini, atatueleza bayana alichofanya kwa Abrahamu ndicho anafanya kwetu leo, imradi tu tusizuie. Tukizuia hataendelea nasi, lakini tukikubali afanye na sisi, tutashangaa Tutakiri sisi ni wasafiri na ni wageni, tunaelekea nyumbani kwa Bwana. Huu ni wito wa kutoka. Kutoka tafsiri yake nini? Anatutenga na security ya kwetu, kwa sababu anataka yeye ndiye awe usalama wetu, ndiye awe security yangu. Ndio maana unaona kwa nini tunapambana na kumtii na kumwamini. Katika wito wa kutoka tunatishiwa kutengwa, tunatishiwa kutolewa na waume zetu, tunatishiwa kufukuzwa shule, tunatishiwa kufukuzwa vyuo, tunatishiwa kuachishwa kazi kwa sababu ya kuwa waaminifu, tunatishiwa kutengwa na ukoo na jamaa kwa kuwa waaminifu. Usisahau wewe umeitwa na umeitwa kutoka. Security yako ni Yesu pekee, ndio imebaki kuwa tumaini. Kama hatutazuia, ni wageni, ni wapitaji, ni wasafiri. Ametuandalia mji, yuaja upesi. Mungu atujalie kutoka kwa imani, hata kama hatujui tutakula nini, tutavaa nini, tutakunywa nini. Hilo ni swali lake Mungu. Sisi la kwetu ni kuchagua kutoka, hata kama hatuna maelezo yaliyoko mbele yetu. Mchana huu wa leo, ikiwa ni shauku yako, Mungu nisaidie kuitika, nisaidie kutoka, nitembee kwa imani kama msafiri na mgeni wako, nikiri mimi ni wa ulimwengu, si wa ulimwengu huu, ingawa ninakaa ulimwenguni. Simama pale ulipo tunapohitaji kuomba. Na Mchungaji Maseke ataomba kwa ajili yetu. Wito wa kutoka unahitaji imani na unahitaji kukiri sisi ni wageni, ni wasafiri, wasafiri wake Mungu, ni wageni wake Mungu, na anasafiri na sisi. Tukikubali hilo, atafanya mapenzi yetu na sisi, na tutakuwa kama alivyokuwa Ibrahimu.